Kwingineko, watu watano wakiwemo mama na wanawe wawili wamefariki baada ya jumba la ghorofa sita lililokuwa likijengwa kuporomoka eneo la Kirigiti, kaunti ya Kiambu. Watatu hao walikuwa kwenye nyumba iliyokuwa kando na jumba hilo huku wengine sita nao wakijeruhiwa. Polisi sasa wameanzisha msako dhidi ya mwenye nyumba hiyo kama vile Mary Muoki anavyotupasha zaidi.
Waokoaji wa dharura wako mbioni kuokoa manusura zaidi kwenye vifusi vya jumba hili lililoporomoka eneo la Kirigiti, kaunti ya Kiambu. Walioshuhudia wanasema jumba hili la ghorofa sita ambalo bado lilikuwa likijengwa liliporomoka mwendo wa saa 12 asubuhi ya leo na kukatiza maisha ya watu watano.
Ilikuwa mwendo wa saa 12 hivi, tulikuwa tu tunapita kwa barabara, tukasikia sauti kubwa na vumbi. Kustukia tu ni nyumba ambayo ilikuwa inajengwa hivi juzi, ndio ilienda ikaanguka.
The total waste. This person would have saved this building, built a very good building just by having in place an engineer as well as an architect, which the person doesn't have. They also don't have the approvals. So definitely this is a person to be dealt with by the law.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amesema uchunguzi umeanzishwa na wale watakaopatikana kutelekeza majukumu yao watachukuliwa hatua za kisheria.
What we are saying is simple, very simple, that people must start living up to the responsibilities that they're paid to stand up for in leadership and in ensuring that our people are safe. What we've witnessed here is disastrous. It can't be allowed to happen. That's what I'm saying with a straight face, that we cannot allow that. I've also had a conversation with a police commander here, and I've said it's also not business as usual for our police officers because we've been requesting them to give us assistance, and I'm fully briefed about that, that sometimes when enforcement requires that they accompany our officers, sometimes there's laxity. We have also had a discussion with our in charge here, our commander, also the county commissioner, that this operation will change.
Polisi wameanzisha msako kuwakamata mwenye jumba hilo na mwanakandarasi aliyehusika ambao kufikia sasa wamekaidi amri ya kujisalimisha kwa polisi. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.